Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwamba tuwe na umeme kwanza kwa vyanzo vyote, na sasa hivi tumesema basi hata kwa kuanza tu tuwe na megawati 10 kwa kuanzia, lakini tufike mpaka megawati 70 pale eneo la Ngozi, na hivi ninavyoongea na hii timu itaenda huko kesho kutwa, tayari kuna kazi zimeshaanza kufanyika kule. Katika utafutaji, katika kazi hizi, kazi ya utafiti ilishakamilika na kazi inayoendelea sasa hivi ni kufanya uhakiki kwamba je, hii rasilimali ipo na kama ipo hapa kiasi gani. Kwa hiyo kazi inaendelea. Ikitoka kazi hiyo itakayofuata sasa ni uendelezaji na mwisho uzalishaji. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza, lakini huko kwa Mbeya tuna Kiejo-Mbaka ambapo katika Kiejo-Mbaka pia tutazalisha kiasi cha megawati 60 hapo hapo Kiejo-Mbaka, na hii tayari utafiti umeshakamilika, sasa hivi tuko kwenye uhakiki. Lakini pia tuna eneo lingine la Songwe. Songwe pale tunatarajia tuzalishe tena megawati 5 hapo hapo Songwe. Hapo pale Songwe sasa tutazalisha umeme, lakini pia rasilimali itatumika kwa matumizi mengine kama niliokuwa nimesema. Lakini pia tuna Luoi huko Kisaki megawati 5, lakini tuna Natron pia megawati 60. Kwa hiyo jumla kabisa tutakuwa na megawati 200 ambapo mpaka tunavyoongea hivi tayari maandalizi yanafanyika na tunatarajia katika miaka 27 28 tutafikisha kiasi hicho, lakini kwa kuanzia tumesema tutaanza hata na megawati 10 kuanzia mwakani katika eneo la Ngozi, tufike 30, tufike 40, tufike 70 zinazotakiwa. Kwa hiyo hii kuwa mwenyeji wa kongamano hili tunatarajia tupate manufaa. La kwanza, manufaa ya kwanza kabisa ni kuharakisha utekelezaji wa hii miradi, kwa sababu katika ile kongamano kwanza tutakuwa na washiriki takriban 1000 washiriki hao, na washiriki 1000 wanatoka nchi mbalimbali, takriban nchi 50, Afrika Mashariki, Afrika yenyewe na duniani kote. Na hao washiriki ni wataalamu katika masuala ya jotoardhi, wafadhili wa hii miradi, sekta binafsi ya kuendeleza hii miradi, wanaotengeneza vifaa vya hii miradi. Na mkumbuke katika bajeti iliyopita ya 2023 2024 Mheshimiwa Rais alitoa kiasi cha shilingi bilioni 20.7 kwa ajili ya kununua mtambo wa kutafuta hii rasilimali. Bilioni 20.7 zilitolewa na Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiasi hiki cha fedha na katika kuhakikisha sasa hii kazi inafanyika. Na huo mtambo uliponunuliwa sasa ndio upo kule unaanza kuchoronga visima kwa ajili ya kutafuta hii rasilimali. Kwa hiyo sasa nimesema kwamba manufaa ya kuleta kuwa mwenyeji wa hili kongamano ndio hiyo ya kwanza, tutaharakisha utekelezaji wa haya maeneo yetu.